Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote kutoka mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tessy Chocolate akiwa na mtoto wake ambaye ni mtoto aliyezaa na Aslay, mtoto ambaye alimzaa akiwa na Aslay. Huyu bana Tessy sasa hivi kuna video ambayo imeweza kupostiwa sasa hivi ni mtu ambaye kakonda kwelikweli, kapungua. Kwa upande wangu mimi kiukweli nasema alivyopungua hivi amekuwa mzuri kwelikweli, amekuwa ni karembo kwanza, halafu amekuwa na muonekano mzuri zaidi, tofauti na jinsi ambavyo alikuwa ameshanenepa, alikuwa na mahips, alikuwa na mwili mkubwa. Lakini mimi pia nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa anapenda mwili huu, na watu wengi wanaulizia, unajua kuna watu ambao ni wanene sana, kuna watu ambao wana miili mikubwa kama Shilole tumeweza kumuona mpaka analia, amevaa nguo imembana mpaka anashindwa kupumua vizuri, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kuwa wembamba, watu wengi wanatamani kuwa na mwili midogo midogo, na huyu hapa Tessy Chocolate basi ni miongoni mwa watu ambao wameshajipunguza na kweli sasa hivi wana miili midogo midogo sana. Ni mwili ambao unavutia, lakini pia wanasema kwamba ndo mwili ambao unatakiwa na watu wengi sana. Huenda amepata mwanaume ambaye anamwambia itakiwa upungue ili uweze kufanania na mwanamke ambaye mimi namtaka, vinginevyo mimi na wewe hatuwezi kudate, inabidi ujitahidi kupungua sana. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ikimuonyesha Tessy Chocolate akiwa na mtoto wake wakiwa ndani ya gari.
I'm weird.
You're weird. You're crazy.
I'm weird.
You're crazy.
Weird.
Crazy.
Weird.
Crazy.
I just weird.
It is weird.
Yes.
You are weird.
I thank you. I'm just crazy.
You what?
I'm just crazy.
You're crazy.
No, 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 no.
Come here. No, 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 no.
Alafu anasema kwamba good morning from Karachai family. Karachai family, kwamba mnasalimiwa kutoka kwa hawa Karachai family, ni huyu Tessy Chocolate pamoja na mtoto wake, mtoto ambaye alimpata kutoka kwa Aslay, na wanapendana kwelikweli. Mastaa sasa hivi wana watoto bana, wanavimba, kila mmoja anavimba na wakwake. Kuna mtu amesema kwamba leo ni siku ya kuposti watoto bana. Ukienda kwa Nandy kule akaposti mtoto wake siku ya jana, nadhani kapteni anaweza kusogezea na mtoto karibu simu iPhone 15. Lakini pia ukienda kwa Gigy Money mtoto wake alikuwa analia, mama siongeze mtoto mwingine, maana yake anataka baki yeye kama yeye. Lakini pia ukija huku kwa Tessy Chocolate unaona Tessy yuko na mtoto wake akifurahia kweli kweli. Sasa baada ya kupost hizo video unaona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, wakijaribu kumsifia kwamba mwanamke yuko vizuri. Wasema sema Tessy kajikondesha sana mpaka shingo imekuwa fimbo, ila ana mtoto mzuri jamani. Hapa Aslay alitulia kweli kweli na akapata huyu mtoto. Na mtoto yuko vizuri. Hongera sana kwako Tessy Chocolate pamoja na Aslay the King. Wasema anasemaje? Ladies unapenda jamani, anasema kama mbona kama vile Aslay pia yumo kwenye gari au nye hamjaona? Jamani, mbona mimi nimeangalia zaidi mara 10. Aslay hayumo, aliyomo mle ni Tessy pamoja na mtoto wake, wanafurahia maisha. Wasi kwamba huyo mtoto ni wa Aslay, mbona mzuri jamani. Aise, kumbe wakina Aslay wako vizuri. Wasema sijui kwa nini si mzuri kwa nje sio imara. Elewa swali kwamba si mzuri kwa nje huwa sio imara. Manake wanawake wazuri wote, wanawake ambao ni wazuri, ambao wana muonekano mzuri, mara nyingi hata ndoa wanakuwaga hawana. Ukienda sehemu za starehe kama clubs, kama wapi mabani, unakutana na wanawake wazuri kweli kweli. So kwamba huyu mwanamke mbona yuko hapa? Kwa nini mwanamke asingekuwa kwenye familia yake? Kwa nini mwanamke asingekuwa sehemu fulani? Unajua zile. Lakini wanaambiwa ni mgawanyo wa majukumu, na ukienda kule baani, ukijaribu kuongea nao wale watu, watakwambia wengi washagolewa. Unajua zile, wengi washagolewa. Kuna mtu ameshaolewa zaidi ya mara 2 mara 3, lakini mambo yakashindikana. Akaona sasa sina namna, kwa sababu nikilazimisha sana ni kupoteza tu wakati. Kwa akaamua kuingia hata baani kujitafuta hivyo, kwa sababu anakuta ni mzuri, na asilimia kama 70 hivi wanakuwaga na watoto wale madada ambao wanakuta wako kule clubs, wanakuta wako mabaani huko, unakuta wana watoto wengi kwa sababu aishagazaa akaamua sasa maisha acha nipambane. Wanasema kwamba sijui kwa nini simu. Okay, imerudia. Huyu anauliza kwelikweli kuhusiana na simu nzuri zinakuwa ni mbovu, wala hazidumu. Karibu amfikie Celine Dion kwa jinsi ambavyo amepungua, huyu amekuwa kama vile Celine Dion. Anasema kwamba Aslay mtupu jamani, hilo kumwe sasa kama mlima. Sasa hiyo picha ya Aslay inahusiana na nini hapo? Una kilele wewe, peleka. Okay. Hapa Aslay alijitwisha mzigo wa mawese alafu kavaa shati jeupe. Kifupi ni kwamba amejipata, huyu mtoto ni mzuri, kazaa na mwanamke mzuri, mwanamke yuko poa na katoto ndo maana kametoka kako vizuri zaidi. Wasa kwamba yote mtajua, yani kifupi ni kwamba Aslay alizagamua na kazaa na huyu mwanamke, hayo mengine sisi hayatuhusu, hayo mengine sisi hatuhusiki, none of our business. Wanasema kwamba kwani Aslay ndo kazaa na huyu mwanamke jamani, mbona ni mzuri hivi afu Aslay akamwacha? Mwanamke alipata madili kipindi hicho. Kipindi hicho Aslay alikuwa wa moto, hadi wanakutana na huyu bidada ambaye ni TESSYCHOCOLATE. Ni kipindi kile ambacho Aslay alikuwa ni wa moto. Aslay alikuwa ni mtu ambaye hakamatiki, kila sehemu kipita ni Aslay, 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 lakini mwisho wa siku Aslay nyota sijui ilichotwa na nani jamani, si alichotwa mchanga, mwamba akawa kimya sana. Kwa hiyo maana yake yupo lakini kama vile hayupo. Muziki anafanya lakini kama vile haumpi tena zile amsha kama ambavyo alikuwa anapewa mwanzoni baada ya kujitoa kwenye ile kundi la Yamoto Band. Ndio kipindi kile ambao wadada wengi walijipendekeza kwake, wadada wengi walijiweka kwake Aslay na wakawa wanamtaka Aslay kwa udi na uvumba, na yeye kwa sababu hana yana, alikuwa na choyo, akawa anasambaza upendo tu, ndio maana mpaka kina TESSYCHOCOLATE wakapata nafasi ya kuzaa na huyo mwamba. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GS Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Na baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again.